Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nikukaribisheni kwa mara nyingine katika mwendelezo wa darasa zetu. Jina langu ni Jureej Mo. Naam, ndugu zangu, leo kwa uwezo wa Allah tutaelezea kuhusiana na tiba ya ngiri, vidonda vya tumbo, lakini na tumbo kujaa gesi. Ngiri, vidonda vya tumbo na tumbo kujaa gesi. Leo tutaelezea kuhusiana na dua na dawa ambayo yenye kutibu tatizo hilo. Ni tatizo ambalo ndugu yangu utakapojigundua una matatizo kama haya, moja katika matatizo kama haya, hakika sio jambo la kuliweka sana na kulifumbia macho, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana mbele ya mbele. Kwa hivyo jitahidi sana ala kuli hali kuweza kudhibiti pale ambapo unapojiona huko sawa. Kuna mwingine tu anajihisi kwamba wakati mwingine tumbo lake haliko sawa, akila chakula kidogo tu ameshiba, ugesi naona limejaa, akiumwa na njaa ni shida kwake. Ndugu yangu, hiyo hali unaiona ni ya kawaida, lakini baadaye inakuja kuunda vitu vingi sana ndani yake, kwa sababu tumbo na mazingira yaliyopo ni kwamba unakuwa unakula chakula na vyakula ambavyo unavyovitumia na kula, kukiwa kuna shida ambayo ipo kule ndani ya tumbo, hata kama ni ndogo ya vidonda vya tumbo tu mathalani au gesi, chakula unachokuwa unakila kikifika kule ndani, maana yake hakifanyi kazi kama vile ambavyo inavyotakikana. Kwa hiyo itakuja kutengeneza hali ya mapacha, yani upachano. Unaona eh? Chakula kitakuwa hakisagiki, lakini kwenda katika ule mfumo wa vile inavyotakiwa. Inachokuja kutokea ni kwamba kwa kuwa kuna tatizo hilo, basi ni kwamba itakuja tena kuunda tatizo lingine ambalo ndani ya mwili wako itakuwa ni mtihani mzito sana. Hakika ndani ya mwili kuna vitu vingi sana, kuna moyo, kuna mapafu, kuna maini hayo sijui, kuna figo, unaona vyote viko katika mfuko au katika mfuko mmoja, tumbo moja, au liko ndani, vyote viko katika ndani ya tumbo. Kwa hivyo inawezekana ukaja kupata madhara makubwa sana baadaye kutokana na ile hali ndogo ambayo ilikuwa ukijihisi ya kawaida, lakini baadaye ikaja ikajiunda ukajikuta kwamba unapata balaa zito. Hivyo basi ndugu yangu, unapokuwa unajihisi una hali kama hiyo, basi haraka sana iwezekanavyo, basi chukua tahadhari ya kuweza kutafuta suluhisho. Nenda hospitalini kapimwe, lakini ukishapima ukishajigundua kwamba una hiyo hali, basi haraka sana uweze kupata matibabu. Ndugu yangu, zipo dawa ambazo utakazokuwa unazitumia wewe, basi dawa hiyo itakuwa ni yenye kukusaidia kwa haraka iwezekanavyo juu ya matatizo hayo. Nitakutajia dawa hapa kadhaa, kisha wewe mwenyewe utazitafuta kwa muda wako, kisha baada ya hapo utakuwa ni mwenye kuzitumia katika wewe ambaye una hali hiyo ya tumbo kujaa gesi, una ngiri, lakini una vidonda vya tumbo. Tafute tu hizo dawa basi, ala kuli hali utakuwa ni zenye kukusaidia. Kwanza ipo dawa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kutuelekeza, ambayo dawa hiyo inatibu magonjwa yote kasoro mawili tu, magonjwa mawili tu au mambo mawili tu, kifo na uzee, ndio iwezi kutibu hayo magonjwa. Hiyo ni dawa ambayo tumeelekezwa na kiongozi wetu, mwalimu wetu, mfalume, yani kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni dawa gani? Inaitwa habati soda. Habati soda. Unaichukua habati soda, unakuwa ni mwenye kuitumia. Sasa utaitumiaje? Leo nitakuelekeza tu hiyo habati soda hiyo uitengeneze katika mfumo huu ambao ufuatao. Utachukua habati soda, halafu utachukua na yai la kienyeji, lakini utachukua pia na asali. Vitu vitatu hivi utakuwa ni mwenye kuvichanganya kwa pamoja. Wewe ambaye una matatizo ya vidonda vya tumbo au tumbo hilo linakuwa na hali ya kujaa gesi, changanya hivi vitu kwa pamoja. Basi kwa kuwa ni vitu ambavyo haviwezi vikakaa kwa muda mrefu, vinaharibika.
Basi utakuwa unatengeneza mara moja, pia unakuwa unakunywa, japokuwa kwa kuwa kuna asali, maana asali ni dawa yote inapokuwa imechanganywa na asali basi kuharibika sio rahisi kwa haraka kwa haraka sana. Kwa hiyo utachanganya kisha utatumia asubuhi, mchana na jioni mara tatu tu. Asubuhi, mchana na jioni utakuwa ni mwenye kutumia vijiko viwili vya hiyo dawa. Umetengeneza, umeweka kwenye bakuli lako, kwenye chombo chako safi kizuri, basi utachota, utatumia vijiko viwili asubuhi, mchana na jioni. Na kesho pia utatengeneza hivyo hivyo, utakuwa unafanya hivyo kwa muda wa siku 21 tu. Wewe kama una matatizo ya vidonda vya tumbo au ngiri ana nini mnahitaji hiyo gesi, basi biidhnillahi karimu hali itakaa vizuri. Lakini wewe ambaye una ngiri, basi tumia mzizi wa mti mmoja unaoitwa mkunde pori. Mkunde pori, unachukua mzizi wake ule, kisha baada ya hapo unaubandika jikoni, unachemka sana mizizi ile ya mkunde pori. Kisha baada ya hapo unachukua na hiyo habati soda, utachanganya katika mchanganyo wako, kisha utakuwa ni mwenye kunywa na kula biidhnillahi alkarim. Basi hali hiyo itakuwa kwako wewe, utaisikia kwa wengine. Na kama ulikuwa una hiyo hali, kuna baadhi ya majambo hutumii, watu watakushangaa sana biidhnillah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.